Kocha mwenye wasifu wa hali ya juu sana. Simba inamtaka Benchika. Simba inazungumza na Benchika. Simba imeshindwa kumlipa Benchika. Kwa hiyo ona Simba inachukua wiki mbili kutafuta kocha, basi jua huyo kocha anayekuja sio wa kawaida. Ni kocha mwenye wasifu wa hali ya juu sana. Elimu yake, yani amesoma mpaka, so asemaga elimu haina mwisho, lakini huyo kocha amefika mwisho wa elimu ya ukocha.
Haina mwisho. Ah, semaji.
Nakuhakikishia. Yani hawezi kufundishwa tena. Yani ni hatari, ni hatari, ni hatari.
Ni hatari. Mnaendelea kuwafichia siri.
Kabisa.
Wengine wakiwa wanaenda mbali kabisa, wanasema Juma Ramadhani Mgunda yuko ndani ya Simba Sports, kwa nini asingepata nafasi ya kukaa kwenye benchi katika michezo hii ambapo wakati Simba Sports wanaendelea kupambana kumpata kocha?
Yuko Selemani Matola, yuko Daniel Cadena, yes, na Mgunda anaendelea na majukumu yake. Ni mgawanyo wa majukumu tu, wazungu wanaita division of labor and specialization.
Shukrani sana.
Msemaji bana, kulikuwa pana tetesi tofauti za makocha na wewe ushawahi kusikika ukiwataja baadhi ya makocha hadhi zao. Huyo kocha hadhi yake ni ya aina gani, ni daraja gani ambayo watu waweze kufahamu sasa hivi, hata kama hujamtaja, lakini angalau tuonyeshe.
Ukiona Simba inachukua wiki mbili kutafuta kocha, basi jua huyo kocha anayekuja sio wa kawaida. Ni kocha mwenye wasifu wa hali ya juu sana. Elimu yake, yani amesoma mpaka, so asemaga elimu haina mwisho, lakini huyo kocha amefika mwisho wa elimu ya ukocha.
Haina mwisho. Ah, semaji.
Nakuhakikishia. Yani hawezi kufundishwa tena, yani hakuna mtu wa kumfundisha katika hii dunia.
Hakuna mtu atamfundisha.
Yani amefika mwisho. Kwa hiyo kusema kwamba elimu haina mwisho, hiyo sentensi haifanyi kazi kwa mwalimu
Au elimu ni bahati?
Kwa kocha wa Simba.
wetu. Amefika mwisho wa elimu ya ukocha. Kwa hiyo hilo dude linakuja Simba Sports. Lakini tumeangalia uzoefu, ana uzoefu wa hali ya juu sana, alafu na exposure. Lakini kuna factor nyingine tumeangalia ni mtu ambaye ana uwezo wa kuzoea mazingira kwa haraka kwa kiasi gani, kwa sababu mazingira yanatofautiana baina ya nchi na nchi. Kwa hiyo tumejiridhisha ni mwalimu wa hali ya juu mno ambaye tunaamini akiingia Simba Sports Club timu itabadilika sana. Yaani itakuwa kama yani sijui niwaambieje, lakini tupeni muda. Ni mwalimu anayekuja kubadilisha Simba Sports Club.
Msemaji, kuna mambo ambayo yalikuwa yanazungumzwa. Kuna tetesi nyingi zilizungumzwa kuhusiana na makocha, lakini inaonekana kuvuta kote kwa wiki mbili ambazo umezisema ni maokoto Simba ni madogo sana. Mmemkosa Benchika inayosemekana, mmemkosa kocha mwingine kutokana na maokoto ni madogo Simba. Hebu wafanulie watu maokoto hayo yamekuwa kikwazo kiasi gani kukosekana kwa makocha Simba, sababu wanataka mshahara mkubwa sana ambao Simba hawezi kulipa.
Hayo ni maneno ambayo mtu anakaa anatengeneza alafu anatafutia majibu. Yaani mtu anakaa anasema Simba inamtaka Benchika, alafu anakaa kesho yake tena Simba inazungumza na Benchika, alafu kesho yake anabuka Simba imeshindwa, anakuja tena anasema Benchika anataka sijui kiasi fulani, alafu kesho kutwa anamalizia story yake anasema ya kwamba Simba imeshindwa kumlipa Benchika. Kwa hiyo ni mtu anatengeneza ako ka story, kanaanza part 1, part 2, part 3, part 4, anakuja kufunga kwamba Simba imeshindwa kumlipa mtu fulani.
3, but 4.
Niseme tu ya kwamba mwalimu ambaye tutaridhika naye kwa sifa zetu ambazo tunazitaka, hata atake tumlipe fedha ya kununua, sijui nisemeje, lakini tuna uwezo wa kumlipa mwalimu yeyote yule ambaye tutaridhika naye. Kwa hiyo swala la fedha si kikwazo katika maisha ya Simba kwa siku za hivi karibuni, ili mradi tumeridhika kwamba huyu anaweza kutufikisha nchi ahadi, Simba tunalipa hiyo hela. Kwa hiyo niseme tu ya kwamba tukimpata ambaye tunamhitaji tutamlipa.
Kwa kumalizia, mashabiki najua kuna sababu kubwa ya kuwaita, kwa sababu huko walikotokea mpaka walipo sasa hivi wameanza kupata faraja angalau, lakini bado wengine wana kigugumizi cha kwenda uwanjani. Wamekuwa wakiujaza uwanja mara nyingi kwenye Simba Day, lakini kwenye matukio muhimu ambayo ya kuipa Simba pointi na kufanya vizuri kimataifa, wamekuwa na ugumu sana kwenda uwanjani. Semaji, ongea na mashabiki wako.
Waje tu uwanjani.
Yani hakuna neno lolote ambalo tunaweza kuwaambia hivi sasa zaidi ya kuambia tu waje uwanjani. Waje uwanjani kwa sababu tunawahitaji katika mchezo huu. Mchezo huu unawahitaji zaidi mashabiki wa Simba kuliko kitu kingine chochote. Na sisi sio tu mashabiki hao, ni silaha yetu ya kutupa ushindi. Na mechi ya kesho wao ndio wageni rasmi. Kwa hiyo unaweza kuona tumewapa thamani kiasi gani, ili mradi tu waje kwa wingi uwanjani, tuje tuitumie silaha yetu ya kwanza tupate ushindi, mnyama achukue alama tatu. Na hakuna mtu wa kumfundisha katika hii dunia.
Hakuna mtu atamfundisha
Yaani imefika mwisho. Kwa hiyo kusema kwamba elimu haina mwisho, hiyo sentensi haifanyi kazi kwa mwalimu
Au elimu
kwa kocha wa Simba.
wetu. Amefika mwisho wa elimu ya ukocha. Kwa hiyo hilo dude linakuja Simba Sports. Lakini tumeangalia uzoefu, ana uzoefu wa hali ya juu sana, alafu na exposure. Lakini kuna factor nyingine tumeangalia ni mtu ambaye ana uwezo wa kuzoea mazingira kwa haraka kwa kiasi gani, kwa sababu mazingira yanatofautiana baina ya nchi na nchi. Kwa hiyo tumejiridhisha ni mwalimu wa hali ya juu mno ambaye tunaamini akiingia Simba Sports Club timu itabadilika sana. Yaani itakuwa kama yani sijui niwaambieje, lakini tupeni muda. Ni mwalimu anayekuja kubadilisha Simba Sports Club.
Semaji, kuna mambo ambayo yalikuwa yanazungumzwa. Kuna tetesi nyingi zilizungumzwa kuhusiana na makocha, lakini inaonekana kuvuta kote kwa wiki mbili ambazo umezisema ni maokoto Simba ni madogo sana. Mmemkosa Benchika inayosemekana, mmemkosa kocha mwingine kutokana na maokoto ni madogo Simba. Hebu wafanulie watu maokoto hayo yamekuwa kikwazo kiasi gani kukosekana kwa makocha Simba? Sababu anataka mshahara mkubwa sana ambao Simba hawezi kulipa.
Hayo ni maneno ambayo mtu anakaa anatengeneza alafu anatafutia majibu. Yaani mtu anakaa anasema, ni mtu anatengeneza ako ka story kanaanza part 1, part 2, part 3, part 4, anakuja kufunga kwamba Simba imeshindwa kumlipa mtu fulani. Niseme tu kwamba mwalimu ambaye tutaridhika naye kwa sifa zetu ambazo tunazitaka, hata atake tumlipe fedha ya kununua, sijui nisemeje, lakini tuna uwezo wa kumlipa mwalimu yeyote yule ambaye tutaridhika naye. Kwa hiyo swala la fedha si kikwazo katika maisha ya Simba kwa siku za hivi karibuni, ili mradi tumeridhika kwamba huyu anaweza kutufikisha nchi ahadi, Simba tunalipa hiyo hela. Kwa hiyo niseme tu ya kwamba tukimpata ambaye tunamhitaji tutamlipa.
Kwa kumalizia, mashabiki najua kuna sababu kubwa ya kuwaita, kwa sababu huko walikotokea mpaka walipo sasa hivi wameanza kupata faraja angalau, lakini bado wengine wana kigugumizi cha kwenda uwanjani. Wamekuwa wakiujaza uwanja mara nyingi kwenye Simba Day, lakini kwenye matukio muhimu ambayo ya kuipa Simba pointi na kufanya vizuri kimataifa, wamekuwa na ugumu sana kwenda uwanjani. Semaje, ongea na mashabiki wako.
Waje tu uwanjani. Yani hakuna neno lolote ambalo tunaweza kuwaambia hivi sasa zaidi ya kuambia tu waje uwanjani. Waje uwanjani kwa sababu tunawahitaji katika mchezo huu. Mchezo huu unawahitaji zaidi mashabiki wa Simba kuliko kitu kingine chochote. Na sisi sio tu mashabiki hao, ni silaha yetu ya kutupa ushindi. Na mechi ya kesho wao ndio wageni rasmi. Kwa hiyo unaweza kuona tumewapa thamani kiasi gani, ili mradi tu waje kwa wingi uwanjani, tuje tuitumie silaha yetu ya kwanza tupate ushindi, mnyama achukue alama tatu.